Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Ya Fattahu ya Alim wa bika nasta'inu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiati llahi taala tuko katika mwendelezo wa somo letu la NAHWU, yani kanuni za lugha ya Kiarabu, na kitabu tunachotumia ni Matnu Ajrumia. Na leo tuko katika babu mansubatil asma'i, mlango unaoelezea majina yenye kunasibisha yanayoipata irabu ya nasbu. Tunasema unasibishaji wa majina. Majina yanayotiwa au yanayopata irabu ya nasbu. Tukienda moja kwa moja, anasema almansubatul 15, yanayopata nasbu ni 15 au yanayonasibishwa ni 15. Wahia, nayo ni almaf'ulu bihi. Ya kwanza ni maf'ulu bihi, mtendewa. Walmasdaru, na ya pili ni masdaru, chimbuko au jina la asili. Na tatu wadharfu zaman, na dharfu chombo kinachoelezea zama, dharfu zamani chombo kinachoelezea zama. Wa dharfu makani, na dharfu makani chombo kinachoelezea mahali. Walhalu na hali. Watamyizu, na tamyizi. Walmustathna, na hiyo mustathna. Wasmu la, na jina la la. Walmunada, na munada. Walmaf'ulu min ajlihi, na maf'ulu min ajlihi. Walmaf'ulu ma'ahu, na maf'ulu ma'ahu. Wa khabaru kana, na khabari ya kana. Wa akhawatiha, na ndugu zake. Wa ismu inna wa akhawatiha, na jina la inna na ndugu zake. Watabi'u lilmansubi, na vinavyofuata katika nasbu. Wa huwa arba'atu ashya, navyo ni vitu vinne. Annatu, natu yenyewe yatba'u almanuta, inafuata sifa, inafuata mwenye kusifiwa, fi raf'ihi, katika rafu yake, wa nasbihi, nasbu yake, wa jarri, na jari yake. Wal atfu, na atifi kiunganishi, wa tawkidi, na mkazo, wal badalu, na badali. Haya ndiyo mansubatu al asma'i yanayonasibisha katika majina, yanasibishayo majina. Kwa hapo ukizihesabu hizo ni 15. Kwa hiyo tukija katika ufafanuzi inshallah, na tukienda katika ufafanuzi anasema, manake ufafanuzi napita katika sherhe. Kwa hiyo wewe msomaji, kinachopaswa kuzingatia kipengele kimoja kimoja katika hivi 15, ule ufafanuzi wake wewe, ili uweze kuvielewa inshallah taala. Kwa ufupi sana anasema almansubatu 15, yani kunasibisha ni 15. Wahiya nayo ni mafulu bihi, tendewa. Nahu, mfano Darabtu zaidan, darabtu zaidan, maana yake sentensi inaitwa jumlatu alfi'liya, sentensi iliyoanza kwa kitendo. Kwa hiyo dharaba katika kuirabu, kutia irabu, dharaba ni fi'lu madhi au tunasema darabtu fi'lu wa fa'ilu, na fa'ilu huna attau, na fa'ilu hapa ni te, darabtu bimaana na tau ni dhamiri lilmutakallim, dhamiri ya mwenye kuzungumza, bimaana ana, mimi. Dharabtu zaidan, nilimpiga Zaidu. Zaidan mafuulun bihi, ni mtendewa, mansub, imepata irabu ya nasbu, wa alamat nasbihi alfathatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya nasbu yake ni fatha iliyodhihirika. Kwa hiyo hiyo tumejua mafulu bihi kapata irabu ya nasbu. Wa masdaru, na masdar jina la asili au chimbuko. Katika mfano wa masdar nahu, mfano darabtu darban, darabtu darban, nilimpiga pigo. Nilimpiga pigo au kipigo. Kwa hiyo darabtu fi'l wa fa'ilu darban masdar mansub, yani masdar imepata irabu ya nasbu. Wa yu'biru anhu bil maf'ul mutlaq. Wa dharfu zamani, na dharfu zamani, dharfu chombo kinachoelezea nyakati. Wa dharfu zamani nahwu, mfano sumtu al-yawma, nimefunga leo. Sumtu fi'l wa fa'ilu, al-yawma ni nini? Dharfu az-zamani, maana al-yawma mansubu ala dharfiyati zamaniyati. Wa dharfu al-makani, na chombo kinachoelezea sehemu. NAHWU mfano jalastu amama alqabati, nilikaa mbele ya Alkaba. Jalastu fi'l wa fa'ilu, amama mansubu ala dharfiyya, ala dharfiyati almakanati. Hiyo amama, amama maana ni dharfu makani, mbele ya. Alqabatu mudhafu ilayhi. Kwa hiyo amama hapo imechukua ni dharfu zamani, dharfu makani, wa huwa mudhaf, walqabatu mudhafu ilayhi. Walhalu, na hali, NAHWU mfano katika hali, jaa zaidun rakiban, alikuja Zaidu aliyakuwa ni mwenye kupanda. Hali maana yake ile inaonyesha hali ya yule failu, yule mtendaji aliyefanya kitendo, ile hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo jaa zaidun rakiban, fajaa fi'lu madhi, zaidun fa'il marfu', rakiban halu min zaidi, ni hali ya huyo Zaidi fa'il mansubu biljai, imepewa nasbu kutokana na hiyo kuja ja. Watamyizu, na tamyizu pambanuzi, NAHWU mfano wafajjarna al-ardha uyuna. Sentensi hiyo ni kipande cha aya ya Qur'ani, na tukazipasua ardhi chemchem, au tukaipasua ardhi chemchem. Wafajjarna fi'l wa fa'ilu, wal ardha maf'ulu bihi, uyunan tamyiz, uyunan tamyiz bil fajarna, hiyo ni tamyiz kutokana na hiyo fajarna, hiyo ni tamyiz. Wal mustathna, na hilo neno mustathna maana yake yenye kuvua au kulivua jambo. Mustathna yake ni kulivua jambo. NAHWU mfano qama alqauma, qama Qama alqaumu illa Zaidan, qama alqaumu illa Zaidan, walisimama watu isipokuwa Zaidu. Falqaumu fa'ilu, faqaumu hapo ni fa'ilu, qama fi'lu madhi na qaumu ni fa'ilu, failu wake hapo. Illa, hilo neno illa adatu istithna, ni chombo cha kulivua jambo. Zaidan mansuba, Zaidan mansubun ala alistithna. Zaidu amepata irabu ya nasbu kutokana na ile nini, istisnai ala al-ash istisnai bil illa, ndio Zaid. Bimaana kiingia kile chombo cha kulivua jambo, basi lile jina litakufuata linapata irabu ya nasbu. Wasmu la, na jina la la, la nahia hiyo. NAHWU mfano la ghulama rajulin hadir, la ghulama rajulin hadirun. La ghulama, la ghulama, ghulama rajulin hadiru. Hakuna kijana au hapana kijana wa kiume tunasema aliyehudhuria. Hakuna kijana au hapana kijana wa kiume aliyehudhuria. Fala nafia, la nafia liljins, inakanusha maana la nafia, nafia, la nafia, la hii ni la ya la nafia liljinsi, tansibu lisma wa tarfa'u alkhabara, linasibisha jina na inaleta irabu ya rafu katika habari yake, na habari yake hapo ni hadhir. Umeona ghulamu, akasema hapo ghulamu ismuha, ghulamu ni ismu yake, kwa la ghulama, kwa hiyo maana tansibu isma, ghulama ndio ismu, jina yake, ismuha mansuba bil fathati, imenasibishwa kwa fatha, rajulin mudhafin ilayhi, wa hadiru khabaruha marfu'u bi dhammati, na hadhir ni habari yake. Na jina lingine hapo almunada, walmunada na mfano kauli yako useme ya ghulama, ya ghulama Zaidin, ewe kijana wa Zaidi, ya ghulama Zaidi, ewe kijana wa Zaidi. Faya harfu nada nidai, ya ni herufi ya wito. Ghulama munada, na ghulamu hapo ni munada anaitwa mansubu, imepata irabu ya nasbu bi fathati, kwa fatha, liannahu, kwa sababu munada mudhafu, kwa sababu munada hapo ni mudhafu, wa Zaidi mudhafu ilayhi, na Zaidi hapo ni mudhafu ilayhi. Wa khabaru kana wa akhawatiha, na habari ya kana na ndugu zake. Hii ni katika nini, mansubati nyingine, khabaru kana wa akhawatiha, na habari ya kana wa akhawatiha, na ndugu zake. Mfano kana Zaidun qaima, amekuwa Zaidi au alikuwa Zaidi ni mwenye kusimama. Kana fi madhi, Zaidu fa'il marfu'u, qaima tunasema ni nini? Khabaruha, habari yake. Habari ya nini? Habari ya kana. Kwani hiyo sorry, tujisema sorry, katika irabu hapo nimekosea. Kana Zaidun qaima, kana ndio tunasema nini? Min al-af'ali naqis, katika jina lingine inaitwa hivi. Kana ni fi'il madhi hivyo hivyo, Zaidu fa'ilu, qaima Ninasema khabaru mansub, ni khabari ipata nasb. Lakini pia nasema hiyo Zaidu ni ismu kana, qaima khabaruha, khabari yake. Kwa hiyo tunasema kana fi'lu madhi naqisun yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabara, wa Zaidu ismuha marfu'u, na Zaidu ni jina lake limerufaishwa, wa qaima khabaruha, na qaima ni khabari yake, mansubun, impata irabu ya nasbu. Wasmu inna wa akhawatiha, na jina la inna na ndugu zake. Inna zaidan NAHWU, mfano inna zaidan qaimun. Inna harfu tawkidi wa nasbi, tunsabu al-ism, tunsabu al-ismu wa tarfa'u al-khabar, ni jina la kutilia mkazo ambalo linatia nasb, linanasibisha jina na kuleta kutia rafu katika habari yake. Wa zaidan ismuha mansuba, na Zaidu hapo ni jina lake. Wa qaimun khabaruha, na qaimun ni habari yake. Wasmu inna wa akhawatiha, hapo yote tayari. Wa maf'ulu min ajlihi, wal maf'ulu min ajlihi hapo katika kufafanua mfano qama zaidun ijlalan li'amrin, alisimama Zaidi kwa ajili ya kumheshimu Amri. Faqama zaidun fi'l wa fa'ilu, ijlalan maf'ulun min ajrihi, hii ni maf'ulu anatendewa, anaonyesha sababu yake. Mansubun, sababu maana yake sababu ya yule Zaidi kusimama ni nini? Mansubu ipate irabu ya nasbu biqama, kwa ile neno kama. Li'amri jari majruri mutaalliq bil ijlali, hilo li'amri maana yake ni jari na majruri ambayo imetaalikia katika hilo neno ijlala. Na neno lingine maf'ulu ma'ahu, maf'ulu ma'ahu tunasema mfano wake sirtu wa naila, sirtu wa naila, sirtu wa naila, nilitembea au nilitembelea na mto Naili, au nasema ni mto Naili. Fasirtu fi'l wa fa'il wa naila alwawa ma'iyya, wawu ya pamoja. Wa naila maf'ulun bihi, maf'ulun ma'ahu mansubun bisirtu. Watabi'u, na neno tabi'u hilo hapo, watabi'u lilmansubi wa huwa arba'atu ashiya'i, na vinavyofuata katika nasbu navyo vitu vinne. Kwanza ni natu yatba'u limanuta, sifa inamfuata mwenye kusifiwa. NAHWU mfano raaitu zaidan al-aqila, nilimuona Zaidu mwenye akili. Raaitu fi'l wa fa'ilu, zaidan maf'ulun bihi, al-aqila na'tu yatba'u limanuta, sifa inamfuata mwenye kusifiwa ambayo ni nani? Zaidu. Kwa hiyo al-aqila inapata irabu ya nasbu kwa sababu ya Zaidu. Wala atfu, na kiunganishi katika hiyo tabi'u lilmansubi, vinavyofuata katika nasbu. Al-atf wal atfu kiunganishi. Na mfano raaitu zaidan wa amra, nilimuona Zaidu na Amri. Kwa hiyo wal ma'tuf manake wao hapo ndio harfu al-atfi, amra ma'tufu alayhi, amra hapo ma'tuf imeatifia, wal atfu wao atfu imeunganisha, imetoa irabu ya nasbu katika amru kama ilivyo katika Zaidu. Wataukid, na kutia mkazo, NAHWU mfano raaitu zaidan nafsahu, nilimuona Zaidi yeye mwenyewe. Raaitu fi'l wa fa'il, zaida maf'ulun bihi, nafsahu unasema taukidu, hiyo ni taukidi. Na walbadali, maana hizi zote zinafuata irabu kutokana na sentensi itakavyokuja. Kama ni rafu hivyo hivyo itakwenda itafuata, kama ni nasbu hivyo hivyo, kama ni jari hivyo hivyo. Walbadalu NAHWU mfano badali, mfano raaitu zaidan akhaka, nilimuona Zaidu ndugu yako. Wa irabu al-amthilatu dhahiratu, Na irabu yake na mifano iko wazi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, na Allah mtukufu yeye ndiye anayejua. Tutaishi hapo katika hiyo kufafanua kimuhtasari, kiuchache, kiudhaifu dhaifu. Inshallah usisahau kuomba dua, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na mwisho kile ambacho Allah amekuwafikisha kututia nguvu inshallah, ili darasa hizi ziweze kufika mbali, basi usisite kutuchangia kwa namba zinazopita hapo kwenye skrini yako. Assalamu alaikum warahmatullah.